Yes, mwanamichezo, imekuwa ni siku nzuri kabisa. Kuna matukio mengi sana ya kimichezo ambayo unaweza kuyakumbuka kama hii ambayo yanaweza kukumbusha moments mbalimbali ambazo ulishawahi kukutana nazo kwenye ulimwengu wa kimichezo. Unaweza kuniandikia hapo chini kwenye comments. Lakini kama kuna jambo ambalo limeonekana kuteke headline kuanzia jana jioni wakati Simba akicheza mchezo wake wa pili wa kirafiki kule nchini Uturuki, basi ni jezi nambari 20 ambayo ilionekana kuvaliwa na beki mpya kwa maana ya Che Malone akiwa kwenye mchezo huo ambao Simba wameucheza na kupoteza kwa bao 1-0. Na wiki chache ambazo zimepita baada ya Simba kumwaga Jonas Gerard Mkude na kutangaza kuwa wanakwenda kumpa heshima kubwa zaidi. Miongoni mwa hizo heshima ambazo wanataraji kumpa ni namba yake, amini namba ya jezi namba 20 kwenda kustaafishwa pasipo kutumika na mchezaji yoyote. Vinginevyo basi atokee mchezaji mwingine kutokea kwenye timu ya vijana akapandishwa juu na akawa na kiwango bora kabisa kama ambacho Jonas Gerard Mkude alikuwa nacho, kama sio zaidi ya kile ambacho Jonas alikionyesha. Lakini jana kumekuwa na sintofahamu kubwa zaidi baada ya jezi hiyo, amini jezi namba hiyo kuonekana imevaliwa na beki mpya wa Cameroon kwa maana Che Malone kwenye huo mchezo wa pili wa kirafiki ambao jana Simba wameucheza. Maswali yakawa ni mengi sana, kama sio watu kustaajabu kwa nini jezi imeonekana kuvaliwa mapema kabisa wakati tayari tulishaambiwa kuwa inakwenda kustaafishwa mpaka apatikane kijana kwenye mazingira ambayo Jonas Gerard Mkude alipatikana. Sasa kuna watu wakawa wanakuja na assumption nyingi sana, pengine kutokana na uamuzi ambao Jonas Gerard Mkude aliuamua wakati anaagwa kwenye klabu ya Simba. Wiki chache ambazo zikafuata akatambulishwa kwa wasimu wao Young Africans na kukabidhiwa jezi nambari 19. Pengine ile heshima ambayo waliplani kumpa kwa maana ya kuistaafisha hii jezi kwa muda kukatenguliwa baada ya Young Africans kuweza kupata saini yake, lakini ni miongoni tu mwa assumption, kama sio mawazo ambayo watu walikuja nayo baada ya kuona ile jezi imevaliwa kule nchini Uturuki wakati Simba wakiwa kwenye pre-season. Lakini kuna ambao wakaja na maoni tofauti tofauti kwa huenda ukawa tu ni mchezo wa kirafiki, lakini pia ni pre-season, lakini pia haitoweza kutumika rasmi pale ambako Simba wataanza kucheza michezo yao ya kimashindano baada ya msimu mpya kuanza rasmi. Sasa inawezekana zikawa ni kauli ambazo kila mtu anaweza kuja na engo yake kutokana na scenario ambayo ilionyeshwa, lakini pia heshima ambayo Jonas Gerard Mkude amekuwa nayo kwa miaka isiyopungua 13 akicheza kwenye klabu ya Simba kwenye mafanikio makubwa sana, na kauli ambayo ilitolewa na uongozi wa Simba kuwa jezi yake na kwenda kuwa na heshima kubwa zaidi, lakini pia wakaenda mbali kwamba atakwenda kuagwa kwenye siku ya Simba Day, lakini pia inawezekana likawa ni jambo ambalo likawa gumu kwa sababu tayari ni mali ya Young Africans ambaye tayari ipo kwenye pre-season. Haiwezi kuwa rahisi kumruhusu mchezaji wao kwenda kuagwa kwenye Simba Day. Sio tu Simba Day, lakini pia anakwenda kuagwa na timu ambayo wao Young Africans ni kama watani wao wa jadi na mahasimu kwa namna moja ama nyingine. Hili sakata namba ya jezi ndio limeonekana kuwa na tafsiri hiyo, lakini kuna watu ambao wanafika mbali zaidi, wanarudisha sakata la Patrick Mutesa Mafisango baada ya kuitumikia Simba kwa mafanikio makubwa sana baada ya kufariki dunia. Namba yake ya jezi nambari 30 ilitangazwa pia kustaafu, lakini pia baadaye ikaonekana inavaliwa na baadhi ya wachezaji wakiwemo Beno Kakolanya kwenye milingoti mitatu na mchezaji mwingine mmoja ambaye pengine watu wakaonekana kuibua maswali mengi zaidi. Je, inawezekana hili swala la Simba kustaafisha jezi halitiliwi maanani zaidi kutokana na ubora na heshima ambayo club inafanyiwa na mchezaji fulani? Lakini pia kuna ambao pia nao wanafika mbali, wanaleta mifano huko ughaibuni ya baadhi ya wachezaji ambao waliondoka kwenye timu fulani kama malegend, lakini pia baada ya kwenda kujiunga kwenye klabu ambayo ni mahasimu wa timu husika, heshima yake kwenye club ikapunguzwa tofauti na vile ambavyo alikuwa anaondoka. Anatajwa Michael Owen wakati anatoka Liverpool na namba yake ya jezi nambari 10, lakini pia heshima ilikuwa kubwa zaidi, akaenda Real Madrid, lakini pia akaenda kujiunga na mahasimu wa Liverpool kwa maana ya Manchester United. Kuanzia pale heshima ambayo Michael Owen alikuwa anapewa ikawa ni tofauti na ile ambayo aliondoka nayo wakati yupo Liverpool. So huenda zikawa ni scenario ambazo zinafananishwa.
Katika mazingira kama haya ambayo namba ya jezi ya Jonas Gerald Mkude kwa maana nambari 20 inaelekea kuibua taswira tofauti tofauti, lakini pia jambo zuri ni kwamba bado hakujatoka kauli ya moja kwa moja kwenye kile ambacho kilionekana kule nchini Uturuki. Je, ni nambari 20 ambayo Che Malone atakuwa amekabidhiwa moja kwa moja, japokuwa zilikuwa zinazungumzwa za ndani kabisa kwa ni mchezaji ambaye anaweza kukabidhiwa jezi nambari 6 mgongoni, jezi ambayo alikuwa anaivaa Serge Pascal Wawa. Je, kunaweza kuwa na urasmi gani ambao unaweza kupatikana kwenye mazingira kama haya? Ilikuwa tu ni namba ya bukta ambayo jana alivaa, ama inaweza kwenda kuwa rasmi kabisa ambayo anaweza kuanza nayo pale ambako msimu unakwenda kuanza? Nafikiri ni swala la kusubiri na kuona, lakini pia tupo katika taratibu za karibu kabisa kufuatilia kauli ya uongozi akiwemo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba kutoa ufafanuzi kwenye hiki ambacho mashabiki lakini pia na wadau kimeonekana kufanya waibue mijadala tofauti tofauti zaidi na senario ambazo zimefanana na hizi ambazo zimewahi kutokea hapo nyuma kwenye masuala ya jezi kama hizi ambazo uongozi ulitangaza kuzistaafisha kwa maana pasipo kuvaliwa na mchezaji mwingine yoyote. Lakini pia kwa hii engo ya Jonas Gerald Mkude huenda ilikuwa ni ya utofauti zaidi kwa sababu tulielezwa kuwa anahitaji kupatikana kijana mwingine ambaye atatokea kwenye mazingira ambayo Jonas Gerald Mkude aliibuka akiwa Simba na uwezo unaofanana na ule kama sio zaidi ya ule, ili aweze kukabidhiwa tena jezi nambari 20 ambayo Jonas Gerald Mkude ameitumikia akiwa Simba kwa miaka mingi na mafanikio ambayo ni makubwa zaidi kwenye nafasi ambayo alikuwa amecheza. Ni swala la kusubiri na kuona inaweza kwenda kuibua picha mpya kwa ukubwa gani kadri ambavyo siku zinazidi kusogea. Kumbuka Simba bado wako nchini Uturuki kwenye pre-season wakicheza michezo yao mitatu ya kirafiki, lakini pia michezo miwili dhidi ya timu moja, mmoja asubuhi, mmoja jioni, lakini pia mchezo mwingine wakiucheza hapo jana wakapata ushindi wa bao 2-0. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Zile sajili mpya ambazo zilikuwa zinaimbwa sana pengine katika eneo la ushambuliaji hatujawasikia wakitajwa kwenye score sheet ya mabao ambayo Simba wameyafunga kwenye hii michezo miwili kama sio mitatu ambayo wameicheza. Je, ugeni? Lakini pia maswali ni kwamba hiki ni kipindi ambacho kocha anahitaji muunganiko kwenye timu kuangalia nani anafiti akicheza na nani, na ndio maana mchezo ambao Simba waliucheza asubuhi wachezaji ambao wamecheza kwenye mchezo wa kwanza wakawa si wale ambao tuliwaona ama tulisikia wakicheza kwenye mchezo ambao waliucheza jioni yake. So tafsiri sahihi ni kwamba kocha Robertinho kwa kipindi kama hiki anatafuta muunganiko wa kikosi, lakini pia nani anakuwa bora zaidi ikitokea anapacha na nani kwenye mazingira kama haya.